Lipo jambo ambalo tukifahamu, mimi nafikiri litaturahisishia sana maisha. Hili ndilo jambo ambalo linanipa msukumo wa kuitumia sauti aliyonipa Mungu leo, nalo si jingine bali ni imani kwamba Mungu yupo nasi na jina lake ni Emanueli. Nalo ndilo nataka niongelee kwa ufupi siku ya leo. Ni kwa nini nimeona niongelee hili? Nimeona niongelee hili kutokana na kile kinachoendelea kutokea nyakati hizi. Tupo katika mahangaiko ambayo yanatufanya tumtafute Mungu sana. Magonjwa, matatizo ya kimahusiano, watu kukata tamaa ya maisha na hadi kujinyonga, kuwesuka katika imani, yote yananifanya niongee kwa nguvu zote uwepo wa Mungu kati yetu. Kwani mi naamini watu tukishafahamu hili jambo na kuliamini, tutashinda matatizo yote, tena tutashinda zaidi ya kushinda. Kwanza kabisa, naomba niseme jambo hili ni jambo la kiimani, kwamba Mungu yupo pamoja nasi ni jambo la kiimani. Kumbe ili lilete matokeo ni lazima lipandwe moyoni na kusikilizwa kila siku, ili imani ijengwe kwa uthabiti. Ni jambo gani liwezalo kutuhakikishia leo kwa uhakika kabisa kwamba Mungu yupo nasi? Napenda niseme sauti ya Mungu katika nafsi zetu ndilo jambo la uhakika ambalo tupatia uhakika kwamba Mungu yupo nasi. Mimi naamini kila mtu ashawahi kuisikia sauti ya Mungu katika nafsi yake. Mfano, watu wengi ambao wamefanya kazi zilizowapo umaarufu sana huwa wanatoa ushuhuda kwamba wakati wanafanya kazi zao ipo sauti inayowaongoza. Msanii mmoja kwa jina la Harmonize aliwahi kuimba katika wimbo wake kwa jina la Jeshi kwamba naamini Mungu yupo, tena naisikia sauti yake. Ukifuatilia mtandaoni wimbo huo utaupata. Maandiko matakatifu nayo hayaachi kutudhihirishia kwamba Mungu anaongea nasi katika nafsi zetu. Waraka kwa Warumi sura ya 12 aya 2, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali mruhusu Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Ikiwa na maana Mungu yupo nasi katika nafsi zetu ili alete mabadiliko katika fikra zetu. Tena tukisoma waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya 13 kwamba Mungu ndiye hutuwezesha kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake. Kwamba Mungu yupo nasi, ndiyo maana tunaweza kupanga na kutekeleza yanayopatana na mpango wake. Tena tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2 aya 13 tunaona kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya wote wanaoamini. Hivyo tukiamini tu tunampa nafasi ya kufanya kazi ndani yetu. Maandiko matakatifu yanatudhihirishia kwamba Mungu yupo nasi. Sasa tufanye nini basi ili tuweze kuifurahia imani hiyo? Kama nilivyokwisha sema tangu mwanzo kwamba matatizo yanayotukumba ndiyo iliyonifanya kusema haya. Naomba niseme kwamba ndugu zangu, kwa vile tumeshajua kwamba Mungu yupo nasi na jina lake ni Emanueli, mbele ya tatizo lolote lile hatupaswi kuwa na woga. Kama Daudi alivyomshinda Goliati kwa msaada wa Mungu, tuamini kwamba nasi tutashinda kwa sababu tunafahamu kwamba Mungu yupo nasi, jina lake ni Emanueli. Haijalishi tatizo linafananaje, tuamini kwamba tutashinda kwa sababu Mungu yupo nasi na jina lake ni Emanueli.